Hapa Dosodosi?
Ninazo sababu mbili za kuanzisha haya mashindano. Kwanza, mimi ni mpenzi wa mpira wa miguu na ni Msimbazi. Kwa upande wa vilabu vya Tanzania, timu yangu ni Simba, naipenda sana, ni mfia Simba. Lakini la pili ambayo ni la msingi sana lililonifanya nianzishe wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kiteto. Vijana wana mambo mengi sana ambayo yanaweza kuwafanya wakawa pamoja. Na mimi kama kiongozi wao niliwaahidi nilipokuwa nawaomba kuwatumikia kwamba nitahakikisha najenga mahusiano yao. Sasa mahusiano yao yanajengwa kwa namna nyingi, moja ikiwa ni hii kuwakutanisha katika michezo. Kwa hiyo niliweka vipaumbele vyangu vya kuanzisha mashindano angalau kwa kata zisizopungua 10 kwa mwaka huu. Na kwa kipekee kabisa nimeanzia hapa nyumbani Dosidosi, tumeanzisha mashindano ya kata. Timu zilikuwa 10, timu 7 zilikuwa za vijiji vya wilaya ya Kiteto, lakini timu 3 zilikuwa za vijiji vya wilaya ya Kongwa ambao ni majirani zetu. Kwa hiyo kimsingi nilianzisha mashindano kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana na niliwaahidi vijana kuwaunganisha kupitia mambo mbalimbali ikiwemo michezo.
Na lile lengo lako limetimia?
Lengo langu limetimia kwa sababu naona jinsi vijana walivyofurahi, jinsi walivyoungana na jinsi walivyohamasika katika kuendeleza vipaji vyao ambavyo vipaji vingi unaviona hapa uwanjani leo.
Na kama mfadhili wa haya mashindano, najua leo ndio hitimisho la haya mashindano, watu wajifunze nini kwa hiki ambacho wewe umekifanya?
Cha kwanza upendo. Cha kwanza upendo, kwa sababu kimsingi hapa kuna zawadi zinatolewa. Kwa hiyo ni binafsi mimi nimewiwa tu kama kiongozi kutafuta kiasi cha fedha kwa ajili ya kuwezesha zawadi za vijana hawa ambao wanaenda leo kukabidhiwa baada ya haya mashindano. Kwa hiyo funzo hapa ni upendo tu na mshikamano miongoni mwa vijana.
Haya, kuna namna nyingine ambayo unatamani kuendeleza zaidi ya hapa?
Yes, kama nilivyosema mwanzo kwamba kwa mwaka huu bado na muda wa miaka 4 ya kuongoza, lakini kwa mwaka huu nimeona nianzishe mashindano haya kwenye kata zisizopungua 10 katika msimu huu wa michezo, na tumeanzia hapa Dosidosi. Kimsingi kama nilivyosema awali kwamba mashindano haya yanaunganisha watu. Kwa hivyo tukishafanikiwa kuanzisha mashindano haya kwenye kata zilizosalia, kata nyingi ambazo tumeplan, tumepanga kwanza tutafika tarafa zote 7. Tutafika tarafa zote 7 za wilaya yetu ya Kiteto, lakini tutafika baadhi ya kata na baadhi ya vijiji. Na baada ya mashindano haya kukamilika mwakani, tuna plani kuanza kutengeneza ligi ambayo itachuja vipaji vya vijana, ambaye tusiishie tu kwenye mashindano yetu haya ya ndani. Tuanze kufikiria kupeleka vijana wetu kwenda kucheza sehemu za mbele zaidi na hizi ambazo tumezizoea. Vijana wa kata mbalimbali wajiandae kwa ajili ya mwendelezo wa ligi hizi za kata za vijana. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kuambia ni kwamba nina mashirikiano na wenyeviti wa umoja wa vijana wa wilaya za jirani, wilaya za Simanjiro, wilaya ya Handeni, wilaya ya Kilindi, wilaya ya Gairo, wilaya ya Kongwa na wilaya ya Chamwino. Tumeshakubaliana kwamba tutaanzisha mashindano ya ujirani mwema ambayo kwa kipindi cha hivi karibuni kuna timu ya kule Magungu ambayo imechukua ubingwa katika mashindano kama haya. Tayari wenyewe tunawapeleka wilaya ya Gairo kwa ajili ya kwenda kucheza mashindano ya ujirani mwema. Baada ya kucheza Gairo watakuja kucheza mjini Kibaya, Tutacheza fainali ya nje ndani. Tutaanzia Gairo, uwanja wa CCM Shabibi, alafu tutakwenda kucheza uwanja wa wilaya ya Kiteto kwa ajili ya kutamatisha mashindano yetu hayo ya Ujirani Mwema.
Asante. Mimi binafsi kwanza niwapongeze hawa viongozi wetu ambao wanakwenda kuandaa mashindano haya, akiwa ni mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana kwenye idara hiyo ambayo pia mimi nilishawahi kuwa kwenye nafasi hiyo. Lakini nirudi kwa vijana wenyewe, tuwapongeze kwa namna ambavyo wanaenda kujituma kwenye kushiriki michezo. Maana tunajua michezo inatujenga, michezo inatuweka pamoja, lakini michezo muda mwingi inakwenda kutupunguzia yale mambo mengine ambayo vijana wangeweza kwenda kufanya. Wangekaa vijiweni, wangecheza mabao, wangekaa vijiweni, wangewaza kwenda kufanya uhalifu, lakini muda mwingi wanabaki kuwa pamoja. Muda mwingi wanabaki kuwa wanawaza kuwa katika mazingira haya. Kwa hiyo sehemu hii inawasaidia kisaikolojia kuwa wamoja. Lakini lingine kubwa kuliko lote niseme, kupitia mabonanza haya michezo, tuwaombe vijana wetu wajitume kiufasaha kwenye zoezi hili, maana tunajua sasa tuna wimbi kubwa ambalo linaikumba jamii yetu, haswa ulimwengu huu, habari ya vijana kujihusisha na ndoa za jinsia moja. Lakini tunapokwenda kushiriki katika michezo hii, wataalamu wa michezo wanatuambia kijana anapokuwa yuko uwanjani anafanya mazoezi, inampelekea kuwa vizuri na hawezi kuwa anaweza kuwaza haya. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo nafikiri linaweza likatusaidia kupunguza au kupambana na yale mambo ambayo tunaamini yangeweza kwenda kutupotezea vijana wetu wa wilaya ya Kiteto na Tanzania kwa ujumla.
Kuhusiana na swala la vijana kwenye masuala ya michezo, nianze na masuala ya michezo nchini. Kwanza, michezo ni afya. Michezo inaleta upendo, inaleta furaha na inaleta mshikamano. Na mara nyingi nawasihi vijana waendelee kudumisha michezo nchini, na walipoanzisha michezo kwenye wilaya yetu ya Kiteto na wilaya nyingine za jirani, kwa maana ya kwamba wilaya ya Kilindi washirikiane na Kiteto, wajumuike kufanya masuala ya michezo, na wanapokutana kufanya michezo ya ushindani ndio watajuana tabia njema, tabia nzuri, na hata hizi mikopo ambapo wabunge wetu kwenye halmashauri zetu zinasisitizwa kwamba kuna asilimia ya vijana, basi watakuwa wanakopesheka wakianza kucheza michezo kama hii.